Iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa ambazo nimezipata hivi karibuni ni masuala ya kiusajili. Kama tunavyofahamu kwamba masuala ya kiusajili ndiyo yameanza na mambo yako moto moto kweli kweli, na kila timu kwa sasa inafanya usajili kwa ajili ya kuboresha vikosi vyake, hasa hizi timu ambazo zinaenda kushiriki michuano ya kimataifa. Tukitazama upande wa timu ya Young African, wanakwenda kushiriki kombe la shirikisho, wanakwenda kushiriki kombe la klabu bingwa barani Afrika pamoja na African Super League. Upande wa Azam wao wanaenda kushiriki kombe la klabu bingwa barani Afrika, na upande wa Simba wanaenda kushiriki kombe la shirikisho barani Afrika pamoja na Coastal Union. So timu ya Yanga Sports Club imekuwa timu ya kwanza ambayo inaendelea kupambana kuhakikisha inapata wachezaji wenye majina makubwa na wenye uwezo mkubwa kwa ajili ya kombe la klabu bingwa barani Afrika pamoja na msimu wa 2024 2025 pamoja na kombe la African Super League ambapo inadaiwa na Yanga huenda wakajumuishwa, maana mwanzoni zilikuwa timu 8 na sasa zinakwenda kuwa timu zaidi ya 20. Na Yanga ukitazama katika viwango vya CAF wako ndani ya top 50. So wanayo nafasi kubwa ya kuweza kushiriki kombe hilo la African Super League ambapo Simba walishiriki msimu ambao ulipita, lakini kombe hilo lilikuja kutwaliwa na Wydad Casablanca, lakini Simba wao walitolewa na timu ya National Ahly kwa sheria ya bao la ugenini. So Yanga nao wanayo hamu kuyashiriki mashindano yao makubwa. Kwa hiyo wanaendelea kufanya usajili mkubwa zaidi kwa ajili ya michuano hiyo. Swala kubwa ambalo nakuletea hapa ni kuhusiana na mchezaji ambaye unakwenda kumsajili ambaye atakwenda kudumu katika eneo la kiungo. Ni midfielder. Huyu ni kiungo ambaye anaweza kucheza nafasi mbalimbali. Taarifa iliyopo ni kwamba mchezaji huyu anafahamika kwa jina la Basiala Amongo Aji au Basiala AGEE Amongo, ndo majina yake matatu, AGEE Basiala Amongo au Basiala AGEE Amongo. Ni mchezaji ambaye anacheza timu ya AS Maniema Union ya DR Congo. Taarifa ndivyo ilivyo. Football player AGEE Basiala Amongo, born December 29, 1998, age 25 years. Naweza kusema hivyo. Current team AS Maniema Union na nafasi yake ni midfielder. Yes, kama nilivyokutajia ana miaka 25, amezaliwa Disemba 29 mwaka 1998 na timu ni AS Maniema na ni kiungo. Ni mchezaji ambaye ana takwimu nzuri sana akiwa ligi ya Congo, na ndio maana Yanga wameona ni vema kuweza kumchukua mchezaji huyu kwa ajili ya kuboresha eneo hilo, na alijiunga na timu ya AS Maniema kuanzia msimu wa 2021 na ni mchezaji ambaye alisaini ya kandarasi ya miaka miwili, nikimaanisha 2 seasons, naweza kusema hivyo. Mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini taarifa kubwa zaidi ni kuhusiana na usajili huo wa mchezaji huyo ndani ya timu ya Yanga. Usajili huu unaupa big yes au big no? Unaweza kushare maoni yako kwenye upande wa comment in comment section. See you next time. Bye.